Waziri Dr. Kalemani amesisitiza usimamizi madhubuti wa ujenzi katika mradi huo wenye uwezo wa kuzalisha umeme wa megawati zaidi ya 2000 ili kuhakikisha unakamilika kama ilivyopangwa na utaweza kuwanufaisha jamii kubwa kwa wakati mmoja, pamoja na kukuza shughuli za uchumi hasa kuendesha viwanda.
Ni kielelezo cha utekelezaji wa Dira ya Taifa wa Maendeleo ya miaka 5 unaofikia mwaka 2025. Napenda tu kutoa taarifa kwamba utekelezaji wa mradi huu wa kimkakati unaendelea vizuri na sasa umefikia miezi 7 ya utekelezaji wake toka mwezi wa 12 mwaka jana uliposainiwa mkataba wake tarehe 12 Desemba mwaka 2018 ukishuhudiwa na Mheshimiwa Rais wetu. Tunapenda kuwahakikishia Watanzania kwamba mradi huu wa kielelezo utasimamiwa ipasavyo ili kufikia dira ya taifa ya kujenga uchumi wa viwanda, kwa kuwa tunatambua kwamba nishati ndio engine ya ujenzi wa uchumi wa viwanda, lakini ndio engine pia ya mkakati ya utekelezaji wa serikali ya kuwafanya Watanzania kufikia maisha ya kati kutoka maisha ya chini. Kwetu hapa Afrika kwa sasa ni mradi wa 4 kwa ukubwa kutokana na bwawa litakalojengwa litakaloweza kuhifadhi maji kwa mita za ujazo bilioni 35.2, na litakuwa kama inavyojulikana kwamba litakuwa na urefu wa kilomita 100 na upana 25, na kina cha bwawa itakuwa mita 131. Hili ni bwawa kubwa sana duniani. Kama mnavyofahamu ni bwawa la kati ya mabwawa 70 duniani ni bwawa la 60.